Habari yenu, sikiliza huu mkasa, naamini kuna kitu utajifunza. Kuna mama hivi aliolewa na mwanaume, mwanaume tu wa kawaida, maskini tu wa kawaida. Wakaanza kutafuta pesa, wakaanza kutafuta pesa kidogo kidogo, anatafuta pesa, mwisho wa siku akafungua duka la nguo. Walipofungua duka la nguo Kariakoo, wakawa wanaendelea kupambana. Huyo mama anaenda kufuata mzigo China. Akifuata mzigo China, mume wake anapambana, anauza, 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 ndo kazi ikawa hiyo. Mwisho wa siku wakawa na maduka, sio moja tena, karibia matatu, na maduka ni makubwa, yanauza sana. Basi yule mwanaume kwa sababu alikuwa anapenda sana kusoma, kuna kitu alikuwa anasomea, akawa ametamani kwenda kusomea nje. Ameacha mke na watoto watatu. Akamwambia mke wake aendelee kupambana maduka, anamtumia pesa yeye afanye nini? Aendeleze kozi yake ili apate kazi nzuri. Basi yule mwanaume akaenda nje kusoma. Alivyoenda nje kusoma, huyo mwanaume amesoma mwaka wa kwanza, pesa anatafuta mwanamke. Anapambana, alipe kodi ya maduka, alipie watoto ada ya shule, amlipie na mwanaume huko aliko. Mwanamke anapambana, anafata mzigo mizigo China, anakuja anauza, anamlipia ada mumewe. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, na mwanaume anaomba hela sio mchezo. Mwaka wa tano. Sasa kama ameshangaa mwaka wa tano ajeje, ilibidi asome miaka 4 tu. Huyo mwanaume akawa amekaa mpaka mwaka wa tano huko. Akamwambia huko unafanya nini? Nitakuja, nitakuja, nitakuja. Mwanaume mbadilika, anaomba sana pesa. Sasa katika hiyo harakati, unajua ukitoa huku pesa huku na huku na huku na huku na huku, maduka yakawa yameyumba. Maduka yalivyokuwa yameyumba, akamwambia mume wangu, naomba urudi, njoo nyumbani haraka. Nitakuja, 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 nitakuja. Huyo mwanaume kuja, kumbe ana mwanamke mwingine. Na sio mwanamke tu, ana mtoto pia mwingine. Huyo mwanamke akawa jamani ameshangaa. Na alivyofika huyo mwanaume, alifikia kwenye ile ile nyumba ya huyo mwanamke waliojenga yeye na mwanamke wake. Akamwambia huyo mwanamke atakaa hapa. Kama wewe hutaki kukaa hapa na mimi na huyu mwanamke, naomba utoke, tupishe. Yule mwanamke akawa amelia, amelia sana. Akifikiria amepambana kumsomesha mumewe ili mume wake asome, awe na elimu, aje afanye kazi nzuri ili wasaidiane, lakini mwanaume ndo huyo ameenda kupata mwanamke mwingine. Basi huyo mwanamke akawa anaendesha maduka huko, anakaa pale kwa yule mwanaume. Anaendesha maduka huko, anakaa kwa yule pale pale kwa yule mwanaume, wanakaa na mke mwenza. Na yeye ndo afanye kazi apate kuwalisha hawa. Basi maduka likawa limeenda limeyumba, limeyumba, limeyumba. Lilivyoyumba, huyu mwanaume alichofanya cha kikatili, kikatili sana, alichukua hati ya nyumba, akaenda akaweka bondi, akachukua pesa, akachukua mkopo yani pesa nyingi, akatimka na yule mwanamke. Wakamwacha huyu mwanamke anadaiwa deni benki, maduka yameyumba, yameyumba, yalikuwa matatu, saizi limebaki moja. Kwenda China ni shida tena, pesa ile hana, ada watoto wakafukuzwa shule, akabidi awarudishe kwenye shule hizi za kawaida. Duka limebaki moja na lenyewe ni la kudunduliza acha. Mwisho wa siku akawa amekufa kabisa, mtaji umekufa. Mwanaume ametimka na mwanamke amerudi zao huko nchi za nje huko. Huyo mwanamke ikawa ni kutanga na njia, ni kulia na analia tu. Kila anayemuomba msaada hamsaidii chochote. Mungu Bwana, Mungu ni fundi. Wanakuambia Mungu ni fundi. Basi akawa amerudi. Unajua ukiwa juu jifunze kuwasaidia walio chini. Ipo siku utawahitaji kwenye, yaani watakuwa msaada kwako. Ndicho kilichomsaidia huyo mama. Alikuwa anasaidia vishirika vidogo vidogo, anasaidia watu. Mwisho wa siku akawa amepata kamsaada, akawa amepewa kijumba, maana ile nyumba ilipigwa mnada, hakuweza kulipa zile hela mume wake alizochukua. Ilivyopiga mnada ikabidi apewe kijumba hivi cha giza tu, akawa anakaa na watoto wake. Watoto wake walikuwa wanasoma shule nzuri, wakawa wamerudi shule tu za kawaida zikayumba. Basi akaendelea kuishi na maisha yake. Yaani uwe tajiri uporomoke fuu, ufike chini huna hata msaada.
Mungu akamsaidia kwa sababu mama alikuwa ameshika dini sana. Akawa anaendelea kusali, anamuomba Mungu. Mungu naye jamani hachelewi kujibu na hawai. Jitahidi sana kumuomba Mungu kwa moyo wa kikamilifu. Hakika atakujibu nakwambia. Basi yo mama ikatokea alikokuwa anaendaga kuchukua mzigo, wenzake walivyokuwa wanaenda kuchukua mzigo akawa ameuliziwa, mbona huyu mama hananili? Hatumuoni. Akaambia yule mama alishafanya nini? Alifilisika. Basi akawa huyu mama akaendelea kuishi na maisha yake, akaendelea kuishi na maisha yake. Akatokea mdhamini akamwambia, mimi nitakupatia pesa, uende uchukue mzigo. Ukishachukua mzigo ukiuza, hela yangu utanirudishia. Huyu mama akawa amejifikiria sana, mwisho akajifikiria, je, hii hela isiporudi? Yule mama akamwambia hela yako isiporudi, akamwambia tutagawana hasara. Huruma ya Mungu ilivyo kubwa. Basi yule mama akaenda akachukua mzigo. Kuchukua mzigo, akaja akaweka mzigo. Kweli Mungu sio Asmani, akaendelea kuuza. Akawa anaenda anachukua mzigo, anaendelea kuuza. Anachukua mzigo, anaendelea kuuza. Mungu akambariki, duka la kwanza likaja la pili. Akalipa pesa zile za yule mtu, akalipa na akamlipa na fidia kubwa, faida kubwa akampa. Akaendelea kuuza peke yake. Maisha yake akawa yamerudirudi, watoto wake akawa amewahamisha tena shule, akawapeleka shule zenye samani samani. Endelea kufuatilia part 2.